Mradi huu ulianza siku nilipomtembelea mdogo wetu marehemu Maria. Wana Maghojoa wote mtakumbuka Maria ni binti aliyefariki katika kifo cha kutatanisha sana. Mwili wake hakuzikwa siku kadhaa, mwili wake haukuharibika, lakini alikuwa ni moja ya mamia ya wanafunzi ambao wanatoka mbali wanakwenda kupangisha katika mazingira tatanishi kutokana na ukosefu wa mabweni. Nimehudhuria mazishi mengi, lakini sikuona mazishi makubwa kama hayo. Baada ya wanakijiji cha Mipilo na Maghojoa kukubali kumzika, niliahidi nikasema, kwa sababu ya kifo hiki ambacho kimetugusa sana, lakini kwa niaba ya mabinti wote jimbo hili ambao wanapata matatizo makubwa, kutembea umbali mrefu na kutokuwa na mabweni ya kukaa, tunaanza mpango maalum wa kujenga mabweni ya wasichana. Na niliahidi katika ule mkutano na katika yale mazishi, nikasema kwamba bweni la kwanza ambalo nitataka likamilike litakuwa ni bweni tutakaloliita Bweni la Maria. Kwa hiyo naomba kuagiza jina la bweni hili na jina la mradi huu utaitwa wa Maria na sio vinginevyo. La pili, baada ya hiyo nilienda mimi mwenyewe kwa balozi wa Japani aliyekuwa anaitwa Masaki. Nikazungumza naye nikamweleza habari hii, ilimgusa sana. Serikali ya Japani kupitia balozi akakubali kutoa fedha za kujenga bweni hili. Tukamwita mkurugenzi wa wilaya na watu wake na mimi mwenyewe nikiwepo, tukasaini zile fedha na serikali ya Japani kazitoa zile fedha kwa ajili ya kujenga bweni hili. Na mimi nichukue nafasi hii kuwaomba historia iandikwe vizuri, kwa sababu historia hii inamkumbuka yule binti ambaye alikuwa ni binti mzuri, alikuwa na akili, lakini Mungu alimpenda zaidi yetu na mapema. Na Mungu aiweke mahali pema roho yake peponi. Asanteni sana.